Habari za saizi, habari za siku, ndugu wasikilizaji na watazamaji wa video ambazo nakuwa naziposti katika chaneli yangu ya Athman Josh. Nashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitazama video zangu, na wale ambao mna likes, na wale ambao mna subscribe, ninawashukuruni sana na ninaombeni mzidi kuangalia video zangu na mkae mkao wa kula wa kupokea kile ambacho ninacho. Jamani, leo kuna mada ambayo ni mada pendwa sana ambayo nahisi inaweza ikabadilisha msimamo wako ambao unaweza ukawa si wa msingi kadiri kulingana na jinsi ambavyo utaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini vile vile miongozo ambayo inakuwa haina mshiko. Leo tutajifunza kitu kinachoitwa namna ya kutambua imani ya uongo. Unaposema imani ya uongo, nafikiri siendi mbali na dini ya uongo. Yaani maanake nazungumzia kitu ambacho kinaweza kikawa unakielewa kidogo angalau una msingi. Leo tunasoma katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, au Mwenyezi Mungu anasema hivi: angalieni mtu asiwafanye kuwa mateka au asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wengi ambao huwa wanaleta mapokeo mapya, ambao huwa wanakuwa ni viganganizi kwa vitu ambavyo havina msingi, bali ni vitu ambavyo vinakuwa ni vipo, lakini unakuta unahitaji upewe shule kwa nini vilikuwepo kipindi hicho na kwa nini sasa hivi tunatakiwa tuende navyo kwa jinsi hii. Sasa hawa huwa wanakuwa ni viganganizi wanapokuwa wanaleta imani ambazo zinakuwa haziwezi kutusaidia kwa baadaye. Hizi imani mara nyingi huwa huambatana na madai ya kwamba heti haushiki Sabato na miiko yake yote. Sabato jamani ipo, lakini aliye Bwana wa Sabato ni Yesu. Ina maana yeyote anayemwamini Yesu Kristo sio kwamba ameenda nje ya Sabato, na Sabato inakuwa inaambatana na yeye moja kwa moja. La msingi amsikize Roho Mtakatifu na mwelekeze ni jinsi gani ya kufanya. Lakini vile vile kutoishika Sabato haimaanishi kwamba leo kama sijaishika Sabato itakuwa ndo maisha yangu yote kama nitakuwa siishiki Sabato. Badala yake tunamruhusu Roho Mtakatifu atusaidie kuweza kupambanua ni lipi iliyo jema na lipi iliyo baya. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho wanakingania wengi husema eti, yani manake wanaokuwa wanagangania hizi imani ambazo hazina msingi, wengi wao husema hivi eti unakula kitimoto. Sasa kula kitimoto na kutokula kwa nyakati za Agano Jipya, basi ni maamuzi ya mtu we mwenyewe utakavyoona. Lakini vile vile eti unakula samaki najisi. Jamani, kula samaki au kutokula hakumfanyi mtu kuwa ni kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu au hajamkosea. Hapana, hayo Mwenyezi Mungu ameshaachana nayo kabisa. Eti hautoi sadaka na dhabihu za amani na ondoleo la dhambi. Haya mambo ni kwamba yalikuwepo kipindi hicho, yalikuwa yakifanyika, lakini sasa hivi ni mambo ambayo hayatakiwi kufanyika. Eti haushiriki katika matambiko ya jadi, ndo maana unapatwa mikasa na matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yanakupata. Hapana. Kaa ukiwa unajua ya kuwa Kristo anajua miiko yote iliyokuwapo, na ni kwamba yote yalikuwa ni kivuli cha Kristo. Yaani manake ujio wa Kristo ulikuwa ni kwamba yawepo kwanza mambo kama hayo, yani miiko ya namna hiyo kwanza iwepo, lakini yeye atakapokuwa amekuja, yeye manake atakuja kuyatimiliza. Hivyo alipokwisha kuleta agano ambalo ni jipya, vitu vyote, yaani ibada zote na imani zote, vyote vilifanywa kuwa sehemu moja, yaani kwa Kristo, na hii ni amri haipingiki hata milele. Kwa hiyo ndugu zangu ambao ni Wakristo na ambao si Wakristo, jamani, Natakiwa muelewe kwamba Kristo kila kitu kiko chini yake, yani maanake imani zote hatutakiwi kwenda nje ya imani ya Kikristo kama alivyotufundisha. Ukisoma Mathayo, ukisoma Luka, ukisoma Yohana, Matendo ya Mitume, ukisoma Warumi, ukisoma Waefeso, Waebrania, Timotheo, Wakolosai, Wafilipi, Ufunuo, vyote hivyo ni vitu yani manake ni jumbe ambazo Kristo yeye aliacha akiwa amewekamo miongozo humo, ambazo manake sisi tunalishwa kama watoto wake, na vile vile tunatakiwa tushike kile alichotuachia. Kwa hiyo kwa kumwamini Kristo ina maana tutakuwa hatuko chini ya sheria, yani Torati. Badala yake sisi tutakuwa ni kwamba Torati yenyewe yani inatukubali. Yani Torati inatukubali, ni maanake haituhukumu, inatufanya sisi tuwe tunaonekana ni sisi tuko sawa, tunachokifanya tuko sahihi. Asanteni sana kwa kunisikia.